In the next coming minutes, you will encounter some amazing lives. They have gone through it all, through real tough times, personal struggles, and tremendous hard work. Finally, with some lucky strikes and with tremendous hard work, they came out on top. In Kenya, one of Africa's leading markets, the nation's economy is still struggling to cater for all its citizens. With that in mind, serious economic inequalities have occurred. For these remarkable women, the sky is the limit. And even though their situation is challenging right now, what we look at as obstacles, they see as opportunity. We believe in their dreams. We believe that for change to happen, it must come from within. And on our part, all we could add to these already flourishing groups is the advantages they deserve. Asante Mama.
Mimi jina langu naitwa Millicent Owuor Otieno. Mimi ndio chair lady ya kikundi hiki cha Songa Mbele. Ukitaka kuingia kwa kikundi yetu lazima kuwe na kitambulisho, na lazima umefika miaka 18, na lazima usome katiba. Usomewe katiba, ukikubali ndio unaingia. Tumekaa hapa Mathare North Kasarani Division, Utalii Ward, na tuko na miaka karibu 5 tangu tuanze hii kikundi yetu, na members ni watu 20. Tuliunda hizi kikundi tukasema tukae chini tuone ni kitu gani itafanya ilete mapato kwa mama. Kuna wakati tulikuwa na mama ambao wajane, ambao hawana ume, wamama wengine ni wagonjwa. Tukasema tutakaa kama kikundi niwafunzize kutengeneza kitu kama hii na inaweza kutuletea mapato. Ndio ukitengeneza mbili, moja inakuwa ni yako ya kula, nyingine inakuwa ni ya kikundi. Unakuta kila mwanachama amechukua pati yake. Ule anajua kutengeneza ushanga, anatengeneza ushanga. Ule anajua kutengeneza vikapu kama hii anashona. Ule anajua kutengeneza jiko, analeta masufuria. Mimi mwenyewe kazi yangu ni kutengeneza nyungu ya kupika. Ile kitu changamoto ambayo mimi naona kwa hii kazi ni mahali sasa ya kupeleka, lakini wamama wanachukua jukumu, wanatembeza. Ukiuza mmoja, kama umeuza hata umeuza 350 ama umeuza 500, ujue 250 ni ya group. Sasa wewe mwenyewe utakuwa ukikula shilingi 50. Ikifika Jumamosi tunakutana, tunasema wewe umeleta ngapi, mwingine ameleta ngapi, alafu tunakaa kama kikundi. Tuko na kijana ambao tulichukua, na yeye ni mtoto wa shule, lakini yeye anatengeneza hii vitu, na akitengeneza sisi ndio wenye kuuza. Apart mama yake hakuna, hana baba yake, lakini tulimwambia yeye ndiye anatengeneza hizo vitu ya mkono. Sasa yeye tumemchukua, utengeneze hizi vitu, utakuwa ukipata pesa yako ya school fees. Njaa hakuna, mama wako health, kwa maana wanakula vitu ambao wanatengeneza na nyungu. Sana sana wanapenda kupika na nyungu, kwa maana wanapika githeri. Hata saa hii githeri iko kwa jiko. Tunaona sasa wamama wale walikuwa wajiwezi, ndio sisi wamama tunaanza kutembelea hawa wamama wale wajiwezi. Na kuna wengine tumechukua hata tunawalipia nyumba, ambao kuna watoto karibu 6 ambao hawana wazazi na tuko nao hapa, ambao sasa upate mahali kukaa, lakini malipo ya shule ikuwa ni upande yetu. Sasa mimi naona kama kikundi hii imetusaidia sisi sana, na tuko na umoja na tuko pamoja. Kikundi cha Songa Mbele wanajitahidi, hata kama ni pesa tunakopana sisi wenyewe. Tunasema ukifika siku fulani urudigeshe pole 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 pole. Na wamama wanafanya mzuri juu naona wanaregesha na wanaendelea na maendeleo inaendelea kabisa mzuri. Sungura tuko nayo, na sungura nimejua iko na pesa, kwa maana hatupeleki sokoni, kwa maana kuna wale wanakuja, iko buchari yake City Market, kilo moja wananunua kwa 180, lakini tunaona ni vizuri, kwa maana sungura moja inazaa watoto kama 6 7. Kuku tuko nayo, bata tuko nayo, kwa Songa Mbele iko na kila kitu. Sasa mahitaji tu ile tunataka ni kubeba hizi vitu tu, hata kama tunasurura tunaenda tunaweka mahali fulani, tunasurura tunaweka mahali fulani, tunasurura tunaweka mahali fulani. Mimi nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa furahi ile mimi nafurahi kwa Songa Mbele. Naona wamama wako na nguvu na umoja ndio nguvu. Mafanikio yetu, kila mtu nafikiria tumetafuta mahali ya kukaa na kila mtu Amekaa vizuri kwake.